Yo, mambo vipi? This is Bongo Tower TV. Kama ni mara yako ya kwanza na kukumbusha usisahau kusubscribe. Noma sana. Okay, na kusogeza kwenye exclusive news ambayo imeweza kutrendi kupitia Instagram kwa siku ya leo. Mange Kimambi all the way kutokea kule Los Angeles USA, aka Dada wa Taifa, ambaye amekuwa akitusanua kwenye deals pamoja na mambo mbalimbali ambayo sisi kama watazamaji tumekuwa hatuyafahamu. Sasa Mange leo ameweza kuja na exclusive news ambayo watu wengi wamebaki midomo wazi huko mitandaoni. News hiyo ni kuhusiana na huyu mtoto wa bibie Paula Kajala pamoja na Marioo. You know guys, Paula pamoja na Marioo kabla ya kuwa kwenye dating relationship yao, tayari huko nyuma Vanny Boy alikuwa akidate na mwanadada Paula before breakup, na baada ya kuachana tuliweza kuona mapenzi ya Marioo pamoja na Paula yalikuwa yamewaka ile kinoma noma. Sasa Mange Kimambi bwana ameingilia kati kuhusiana na bifu ambalo linaendelea sasa hivi, kwamba wengi wamekuwa bado hawaelewi aidha yule mtoto ambaye anaenda kwa jina la Amara aliweza kupatwa baina ya baba Marioo pamoja na mama Paula. Huenda bwana kukawa kuna chembe chembe za Rayvanny ndani yake. Sasa Mange leo ameweza kuja na ujumbe mrefu sana kupitia application yake na kuweza kuposti baadhi ya picha zikiwaonyesha Rayvanny pamoja na Paula jinsi ambavyo walivyokuwa kwenye relationship ambayo Mange binafsi amewasifia na kudai kwamba kwa kipindi kile alikuwa amefall in love sana na couple ya Marioo pamoja na Paula, lakini hawa Rayvanny pamoja na Paula couple yao imekuwa kama design fulani hivi ilikuwa na utata ndani yake, na ndio maana hata yeye mwenyewe binafsi alionekanika kama hana ushirikiano nao ama kuikubali ile sana. Sasa Mange siku zote anasimamaga kwenye mambo yake ambayo yeye binafsi anayaamini. Amedai kwamba yeye binafsi anahisi na kuona kwamba huyu mtoto huenda akawa ni wa Rayvanny, lakini bado hajathibitisha rasmi kwamba yapi ni taarifa za.